Mjukuu wangu, Mungu amempenda zaidi kuliko sisi. Sisi tulimpenda, lakini mwenyewe ndo amempenda zaidi. Mtoto wetu bahati mbaya amefariki.
Nini?
Mtoto amezaliwa ameshafariki, Mungu hajapenda.
Amefariki mwanangu?
Eh, amefariki.
Imekuwaje jamani bibi, imekuwaje?
Kazi ya Mungu.
Nahangaika naye bibi. Nitamani hata ingekufa mimi jamani, nimemhangaikia sana mimi. Imekuwaje?
Niseme hivi, ni mapenzi ya Mungu. Haya yote ni mapenzi ya Mungu.
Sasa hivyo bibi, nimehangaika sana.
Basi nyamaza. Nyamaza.
Alikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu. Ndio alikuwa faraja yangu, ilitosha maumivu alionipa baba yake.
Ndio maana mimi nilikuuliza mjukuu wangu, miezi imetimia?
Ilitimia, nisingeweza kumua mwanangu mimi, ilitimia.
Basi tushukuru Mungu, mipango ya Mungu.
Jamani, imekuwaje? Alikuwa ndo faraja yangu, nitaka niende mbali nikaishi mimi.
Basi nyamaza dada.
Jamani Mungu, kwa nini? Tafanyaje mimi, tafanyaje? Kwa nini Mungu amenikuta haya? Kwa nini? Sasa bibi, nataka tu nikuombe kitu kimoja unisaidie. Naomba nimzike mwanangu kwa mikono yangu mwenyewe, kwa sababu nimempambania mimi tangia nilipopata hii mimba mpaka sasa hivi. Kwa sina wa kumpelekea. Naomba tu eneo hapo nimzike, nitakuwa nakuja kumtembelea mimi. Naomba tu nisaidie kwa hilo.
Sawa,